BMG PamojaDaima. Mkuu wa wilaya Misungwi mkoani Mwanza Juma Sweda amewahimiza wawekezaji wenye viwanda katika wilaya hiyo kuendelea na uzalishaji wa bidhaa mbalimbali bila kutegemea soko la nje, kwani soko la ndani ni kubwa. DC Sweda ametoa rai hiyo wakati akikagua uzalishaji katika viwanda mbalimbali wilayani Misungwi, ikiwemo kiwanda cha Sayona Steel kilichopo eneo la Nyangomango kinachozalisha bidhaa za chuma ikiwemo sufuria, nondo pamoja na steel wire.
Maadamu soko liko hapa, liko ndani ya nchi na soko chache sana lililoko nje ya nchi, endeleeni kuzalisha, kwa sababu sisi hatutaacha kuendelea kununua na watu hawataacha kuendelea kuijenga nchi yao.
Kauli hiyo ya DC Sweda imekuja siku chache baada ya baadhi ya nchi majirani na Tanzania kufunga mipaka yake kwa muda kwa hofu ya kupambana na maambukizi ya virusi vya korona.
Wala wasisikilize maneno yanayotoka nje ya nchi, si kuhusu mipaka imefanywaje, imefanywa. Tuzalishe, sisi tunalo soko la ndani tunajitosheleza. Kwa hiyo waendelee kuzalisha kwa ajili ya watu wetu.
Naye meneja mkuu wa kiwanda cha Sayona Steel Sani Neka amesema shughuli za uzalishaji katika kiwanda hicho zinaendelea kama kawaida.
Na tuendelee kufanya kazi kama Mheshimiwa Rais alivyotamka kuwa tusiogope na janga lolote, tuendelee kuchapa kazi. Na kama mlivyoona tumetembelea, kazi zinaendelea. Kuna sehemu tumesimamisha kwa ajili ya maintenance, ambapo ikifanyika tu kama kazi ya ushushaji wa chuma na nini yote tunaendelea kama kawaida.
Katika hatua nyingine, DC Sweda amekagua ujenzi wa kiwanda cha kutengeneza mikate cha Royal Bakery kilichopo eneo la Nyashishi.
Soko tena sio la kuuliza. Kama mkoa wa Mwanza una zaidi ya watu milioni 2.5, na ukienda mkoa wa Geita, naenda Shinyanga, majirani zetu nao wataendelea kupata huduma hii kwa sababu capacity ya kiwanda hiki ni kikubwa. Mwanza tu hatuwezi kumaliza kutumia yote. Kwa hiyo utaona kwamba hata majirani zetu wataendelea kunufaika, lakini pamoja na nchi wanachama wazeko za maziwa makuu nao wataendelea kunufaika.
Kiwanda cha Royal Bakery kinachomilikiwa na kampuni mama ya Com Group of Companies kinatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwaka huu na kutoa fursa ya ajira kwa wananchi, huku kikiwa na uwezo wa kuzalisha mikate zaidi ya 4,000 kwa saa moja.
Tunapambana kila tunavyoweza ili kukamilisha kiwanda hiki kwa wakati, ili tuanze uzalishaji na Watanzania wenzetu waweze kupata ajira, kwa maana Tanzania yetu itajengwa na Watanzania wenyewe.
Kwa mujibu wa mkuu wa wilaya Misungwi Juma Sweda, wilaya hiyo imetenga takriban ekari 100 za ardhi kwa ajili ya uwekezaji, hivyo wenye kiu ya kuwekeza wilayani humo wanahimizwa kuchangamkia fursa hiyo.
Na wilaya ya Misungwi ndio habu ya maziwa makuu. Hapo ukiwa wilaya ya Misungwi utaenda Musoma, utaenda Kenya, utaenda Uganda. Ukiwa hapa wilaya ya Misungwi hapa utaenda Bukoba, utaenda Rwanda, utaenda Kongo. Hapa ni sehemu mojawapo ambayo ni nzuri zaidi ya kuwekeza katika maeneo yetu. Lakini sambamba na hapo, ndio maana navutia uwekezaji uje Misungwi. Ndio maana tuna standard gauge inakuja hapo. Na bandari kavu pale Fela iko hapa. Hapa kutoka hapa Fela kama dakika kama kilomita 3 tu umeshafika Fela hapa ulipo. Kwa maana hili ni eneo ambalo ni very strategic kwa ajili ya uwekezaji na kwa ajili ya viwanda.
Hii ni BMG Online TV, nami ni George Binagi, JB Pazo. BMG PamojaDaima.